Mwenyezi Mungu ambariki shekhe wetu, mzee wetu, yeye na Shekhe Simba, Shekhe Isa Baruti, shekhe wangu, shekhe wetu, wote ni wanafunzi wa Shekhe Muhammad bin Ayub, wamesoma katika wakati mmoja. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa afya zilizokuwa njema, na wamefanya kazi kweli kweli ya kusomesha, na sasa wanatazama matunda ya kile ya ile kazi walioifanya. Mwenyezi Mungu awabarikie. Tutambua uwepo wa Shekhe Matimbwa, imamu wa msikiti wa Kagera. Mwenyezi Mungu atunufaishe naye. Na pia yupo Shekhe Ridhiwan, Shekhe kutoka Mgombezi, yupo katika hadhara hii. Hadhara hii imekusanya watu wengi sana. Na kwa wingi huu mimi mwenyewe tu nikahisi kwamba yawezekana kuna mtu anahitaji kwenda hija, lakini utaratibu haujui wala hajui mabadiliko ambayo yametokea. Nimuombe Sheikh Hassan Katungunya atoe tangazo, asitoe mawaidha, atoe tangazo kwa yule mwenye nia kwenda hija afanyeje na tarehe zake ni zipi. Basi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ya ayuha nnasu qad farada Allahu alaikum alhajja fahujju, au furidha alaikum alhajja fahujju. Hija ina wakati maalum na wakati wake ni mwezi wa Shawwal, Dhulqaida na Dhulhijja, yaani mwezi baada ya mwezi wa Ramadhani. Sasa Watanzania wengi tumezoea kuanza kuizungumza hija baada ya Ramadhani, kwa sababu tu hija ni miezi yake ni hiyo niliyoitaja. Wizara ya Haji imetoa maelekezo kwa nchi zote za Kiislamu. Wizara ya Haji ya Saudia imetoa maelekezo kwa nchi zote za Kiislamu wanaokusudia kwenda hija mwaka huo unaofuata, yaani 1445 sawa sawa na 2024, basi waanze kujiandikisha sasa hivi katika taasisi watakazoona zinawafaa kuwasaidia kutekeleza ibada zao. Ikifika tarehe 25 ya mwezi Februari, ambayo ni sawa na tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban, Shaaban 15, uwe umeshajiandikisha na ushalipa, kwa sababu mtandao wa kielektroniki wa kutoa visa utafungika tarehe 29 mwezi wa 4. 29 mwezi wa 4, kama hujapata visa hutopata tena. Tarehe 9 mwezi wa 5 mataifa yanaanza kuruhusiwa kuingia Saudia. Sisi tumepewa maelekezo na mufti wetu tuendelee kuyasema haya. Samahata Mufti ya Dr. Sheikh Abubakar Zubeiri katoa maelekezo hayo. Kila taasisi ikipata fursa, haswa katika mikusanyiko kama hii, tukumbushane hili, kwa sababu tuache yale mazoea ya kwamba tusubiri mwezi wa Ramadhani ndio tuanze kuizungumzia haji. Kwa hiyo hata mashekhe na maalim na mashekhe wote ambao wako hapa wanayo maelekezo hayo ya kufanya tawia, kwa maana ya kuizungumza haji kuanzia sasa hivi, na tayari baadhi ya mashekhe wanazunguka katika baadhi ya mikoa kufanya kazi hiyo, ili mradi aliyeweka nia asije akakosa haji.
Nikiwa kwenye taasisi ya Zamzam pamoja na shekhe wangu Sheikh Kidago, kiongozi wangu, tukiwa na Sheikh Uthman Maalim na Sheikh Abasi Bantulaki, pale kuna utaratibu wa kulipa kidogo kidogo kuanzia sasa hivi mpaka time itakapofika. Lakini pia kuna fursa za benki zetu za Kiislamu ambazo zenyewe zimeingia makubaliano na taasisi zote zitakazoruhusiwa kupeleka mahujaji Tanzania kutoka Tanzania, ikiwemo CRDB. Benki ya CRDB wana fursa ifuatayo. Kama wewe ni mtu unafanya kazi inayoeleweka, umeajiriwa, wanaweza kukuwezesha kwa makubaliano maalumu kwa 80% ya gharama za haji. Ukirudi utawarejeshea polepole katika kipindi kisichozidi miaka 3. Lakini ukiwa umejiajiri mwenyewe au ni mfanyabiashara, watakuwezesha kwa 50%. Ukirudi utarejesha polepole ndani ya muda huo wa miezi 36. Hizi ni fursa zipo, tuzitumie ili tuwahi huo muda nilioutaja. Ukija Zamzam ni sawa, ukienda kwa taasisi yoyote, wale makada kule mnawaona safu ya mbele na ya nyuma, kwa 90% ni viongozi wa taasisi mbalimbali na wanajua habari za kuwasaidia watu ili ibada zao ziwe sahihi. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na msaada mkubwa umetolewa kwa yule anayekusudia kwenda hija. Kumbe mwezi Shaabani 15 itakuwa unatakiwa umeshajiandikisha. Ndugu zangu, hadhara hii tunamuomba sana Sayyid, ni bahati yetu na ni mara yake ya kwanza kufika katika hadhara hii, auombee dua ummati huu uliohudhuria hapa. Twajua nafasi ya Ahlu Baiti Rasulillah, haswa kwa yeye tunavyomfahamu Saidi Ahmad. Akikuombea Mungu ni bahati yako, umepata bahati kubwa sana. Kwa hiyo wanaolala waamshwe, kwa sababu asubuhi atakwambia kulikuwa dua ya Sharifa, sasa mbona hukuniamsha? Mtagombana. Kwa hiyo aliyelala aamshwe, na wakati unamwamsha usimpige konzi, mwambie tu kuna dua ya Sharifu. Kama kichwa kizuri, usingizi utaondoka hapo hapo. Lakini kabla ya hapo